Karibu kwenye ulimwengu wa habari na matukio kwa mtazamo wa kipekee. Nilikuletea makala haya. Jina langu ni Nicholas Mwita. Basi ungana nami. Wengi wetu tunalifahamu kabila la Khoisan. Kabila hili linapatikana nchi ya Afrika Kusini na Namibia. Lifahamu pia kabila la Wahadzabe. Kabila hili lina uhusiano wa karibu na kabila la Khoisan ya nchi ya Namibia na Afrika Kusini. Safari yetu imetupeleka hadi Afrika Mashariki, kwenye nchi ya Tanzania, mkoa wa Manyara na Singida. Tunakuja kulipata kabila la Wahadzabe. Kabila hili la Wahadzabe wanaishi msituni. Ungana nami ili uweze kuyafahamu mengi kuhusu kabila hili la Wahadzabe. Nitakufahamisha haya kuhusu kabila la Wahadzabe. Namba 1, maisha yao ya kawaida. Namba 2, jinsi wanavyotafuta chakula. Namba 3, shughuli za kiuchumi. Namba 4, ndoa. Namba 5, sherehe za mazishi. Moja kwa moja, tuanze na namba 1, maisha ya kawaida. Watu hawa kama nilivyoeleza, wanaishi porini, nyumba zao ni za nyasi. Lakini je, unaweza jiuliza vipi kuhusu mvua ikiwa inanyesha? Wao wanasema mvua ikinyesha na ikiwa mvua ni nyingi, wao hujificha mapangoni, huchukua watoto wao wote na kujificha mapangoni, aidha milimani, vichakani au kwenye mapori. Namba 2, chakula. Watu hawa huishi kwa kula vyakula vya asili ikiwemo mimea na wanyama. Mimea. Baadhi ya mimea wanaokula ikiwemo mizizi, mibuyu. Namba 2, wanyama. Watu hawa hula wanyama kama vile nyani, swala kwa kuwawinda. Shughuli za uwindaji zinafanywa na wanaume. Shughuli za kutafuta mizizi na asali kwa mara nyingi hufanywa na wanawake. Namba 3, shughuli za kiuchumi. Watu hawa hujishughulisha na uwindaji na biashara. Uwindaji. Watu hawa wanatumia mishale. Mishale wanayotumia ni mikubwa kwa midogo. Mishale midogo hutumika kuwinda wanyama wadogo. Mishale mikubwa hutumika kuwinda wanyama wakubwa. Biashara. Watu hawa huuza urembo kwa watalii. Hili limetokana kuwa watalii wengi wameongezeka kwenda kuwaona. Kwa hivyo wanavutiwa na maisha yao, wanauza urembo kwa watalii. Namba 4, ndoa. Kwenye jamii hii mwanamke ndiye humuoa mwanaume, lakini mwanaume ndiye anayetoa mahari. Mwanaume huvaa ngozi ya nyani wakati wa sherehe ya